Ukapoteza muda, unapoteza pesa. Ukapoteza muda, unapoteza vyote. Mtu anaweza kupoteza kitu kenye kitasaidia maisha yake yote kwa sekonde moja, kwa sababu hata ile sekonde nimeambia kama inakuwaka sekonde na matiese de sekonde ziko muhimu mkipindi cha nyakati. Sasa vile vitu tulifika wakati moja yenye siku ya tano shetani anatia watu mkahewa kamoya hivi, eputa wengine walishayala. Mimi napendaka na mjikaze kuwa mnakuwa watu ya kiroho, msikuwe ba yasho yasho benye mtakuwa mnaenda na mivumo ya watu. Endeni na neno la Mungu, mtembee katika nyakati za Biblia, mtasaidiwa. Unajua kuna watu wanatumia muda wao bure mubaya leo. Banasema sasa tebo ni vitu vyenye biko vimepitwa na nyakati. Sasa demode. Nakwambia huyu mzee mwenye unaona hapa, huyu mzee Biblia huyu, yeye anaenda na jana, yeye iko na leo, yeye atakuwa na kesho na siku zote na milele na milele. Hiki kitu hakitabakiaka chini, hasha. Shie wote tutaenda, hata mimi ninaenda. Na Mariamu walifanya miujiza mikubwa, hawako tena, wamekwenda. Hata Yesu mfano mzuri sana. Bali anasema na mimi ninaenda kwa Baba kuandalia makao. Haiko pamoja na sisi kwa namna ya mwili tena, iko na sisi kwa namna ya roho, lakini kwa jinsi ya mwili naye amekwenda kutuandalia makao, sababu yeye ni roho, iko pamoja na sisi katika roho kila siku. Watu wanaosema kama vitu vile vyenye mko mnatutia ni vya zamani, bale batu ndio ba zamani. Lakini wale watu wanashika mambo ya zamani, wanapata vitu vya mbele vyenye vinawaweka katika mambo mapya. Huwezi kuingia katika kitu kipya na haukuanza na cha zamani. Na Biblia inasema sema kila kenye kilikuwa zamani tunachokiona leo kilikuwa tangu mwanzo. Na mwanzo kulikuwa neno, na neno alikuwa Mungu, na yule neno alitoka kwa Mungu, wala hakuna kilichofanyika chochote bila huyo neno. Nikusema neno ni wa zamani, tena neno ni wa leo, neno ni wa kesho. Mungu anakaa katika neno lake. Haleluya! Mungu yuko katika neno. Na wewe unapotembea na neno, watu watakushangala, wewe utashangaza. Kwa nini siku ya tano wewe umepoteza? Kwa nini siku ya tano umepoteza? Lakini Mungu amesema hivi, ambia watu wasiogope. Hatuko mu maombi ya Baba yetu uliye mbinguni tena. Hatuko maombi ya kumsihi Mungu. Tuko mu mahakama ya mbinguni. Hivi vitu ndio vyenye tulikuwa hapo hivi pia. Tulipoomba tunasema hivi, hauwezi kuvunja au hauwezi kutia mtu mu mahakama bila sheria. Ukamfunga bila sheria, mnasema namna gani? Unafunga mtu bila article yenye namfunga. Unamfunga illegalement. Na wewe unarisikia kufungwa kuliko yeye. Kwa détention illégale, arrestation arbitraire, bila vyote. Na sisi tulikwambia hivi, tuko na kitabu cha sheria kinajaa vipengele, yani maartikle. Tunapohukumu mtu katika mahakama ya mbinguni, tunatumia artikle mojawapo ya vipengele vilivyo humu, na hiki kitu kinamhukumu, na ule mtu hawezi nyanyua kichwa tena mpaka ataingia mprizo. Prizo anaingia mle ndani, na kama ni mtu amehukumiwa miaka na kuna adhabu ya vifo pale kwenye yule mtu hataonekanaga tena mpaka milele na milele. Nikakwambia angalisho ili juma, hapana papa, soma vitabu vya Daudi vyote. Daudi Hakufanya maombi. Kuna maombi zenye alifanya za kusifu, za kuabudu Mungu, za kumtukuza Mungu, za kushukuru Mungu, wakati yenye Mungu amemtendea mambo makubwa dhidi ya adui zake. Sikitiko limekwisha. Yesu ni wangu na mimi ni wake. Ameponya roho yangu. Yeye ni mponyi wa ajabu, mponyi apitaye wote. Uko pia Yesu. Hapana kubakia mprotestanti wa kile kile kipindi vile vile vyenye unakuwa kama routinier, kuwa maroutine, mtu wa kuzungurukiaga pale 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 pale. Leo Mungu anasema vile vile, kesho Mungu anasema huko vile vile, kesho yake Mungu anasema wewe haugeukake. Ulishakazoea Mungu na sauti ya Mungu, umezoea hata sauti inasema, Roho Mtakatifu anasema, haubadilikaki. Unaanza kama sauti ya Mungu kama sauti ya mtu. Wewe njoko naambiwa wewe. Na usitake kuwa unaingia kwa maombi. Ulizini, ulifanya dhambi, uingie tu kwa maombi wewe na ukuambiwa kitu cha kwamba unaweza kutubu. Kwa nakwambia utabarikiwa tu na huwezi kuambiwa kama unaweza kutubu. Matengenezo ndio mwanzo ya baraka za watu. Matengenezo ndio mwanzo ya mafanikio. Kanisa lisilotengeneza ni kanisa mfu. Baraza isiyotengeneza ni baraza mfu. Wazee wasiotengeneza ni wazee mifu. Wachungaji wasiotengeneza ni wachungaji mifu. Waimbaji wanaoimba bila matengenezo ni waimbaji mifu. Waombezi wanaombea watu bila matengenezo, waombezi mifu. Wanaotoa sadaka zao bila kutengeneza ni sadaka zinaenda mbahari. Elewa kwenye Mungu anakupeleka. Mungu hataki uingie mwaka. Tumeambiwa juu ya habari ya nyakati ni juma lote. Mungu maître de l'histoire des circonstances et des temps. Tumefunzwa kila kitu sana. Sasa Mungu hapendi ule muda wote umepoteza, ule muda wote umefanya hapo upoteze bure. Mungu hapendi vile. Mungu anataka kama utaanza mwaka uianze na matengenezo na utakaso, na Mungu atafanya vingine. Ulianza mwaka na kutetana na unaimaliza na unataka tena kuanza ingine na kutetana. Ulianza mwaka unabeba watu mioyo na unataka tena uanze mwaka vile ulianza na watu, na hivi tena uanze mwaka ingine na watu na yaza moyo wako. Achia mtu byake. Achia mtu byake, msamehe. Sio vile sauti inasema mwambie unisamehe na mwache na byake. Kama yeye hapendi kutengeneza, usimfanane. Acha yeye ajifanane na wenzao kule. Wewe uko mpanda na kwenda mbingu. Unaenda kwa Baba. Tuko tunangoja parapanda kalia, tunaenda. Hatutaki tu wale watu wanashinda mu vyumba vya maombi. Wanaambiwa watu, wanatabiria watu, lakini hawaambia watu kama parapanda inakuja. Kufumba na kufumbua, Yesu anaweza kuja. Na nilikwambia tena kama usifikiri kama Yesu ataacha kukuja kwa sababu wewe haujaolewa. Usifikiri kama Yesu ataacha kukuja sababu labda ulituma biashara vyako havijafika. Usiwaze Yesu ataacha kukuja labda kwa sababu wewe haujaoa wala kuoesha wala kuolewa. Hapana. Yesu anakuja upesi. Ujira wake pamoja na yeye. Ndipo kila mtu sawa sawa na alivyovifanya. Naja upesi anakuja. Naja upesi anakuja. Anakuja. Kuna sema Mungu akupatie gari. Sawa? Lakini unaweza kulinunua leo. Parapanda inalia. Ni lukitu tu linabakia kule mnatupa, haluna kazi. Hata hizi faranga zenye watu wako na wana hapo. Watoto wanaua wazazi. Watoto wanajitenga na mafamilia zao. Wengine wanaenda wanazini wapate pesa, wanaleta watoto yao chakula cha laana. Sisi mtu apate kitu inalomba aende anazini. Ya zamani vile we. Kuko zambi ya zamani. Nani alikwambia kuna zambi ya zamani? Mungu anataka tuwaombee na mbarikiwe. Hatuwezi kubarikiwa Kama tungali katika uchafu, Bwana anawapenda, anawakemea tena anawarudi. Haleluya!
Amina. Amina.
Unaposikia sauti hizi, ina maana kwamba Mungu anatupenda. Mtu hawezi kukaribia mwenye haiko mtoto wake. Mtu hawezi kupiga mwenye haiko mtoto wake. Huwezi kwenda kukaribia kwa mtoto wa watu. Utapata shida, labda baba yake alishaka kuhilea vile, anainyambishaka kwa mikono, labda inanyambaka hata msahani. Lakini kuna wengine kitoto ikakuya tu nyuma kidogo tu hivi mnyumba, baba anakamata fimbo, shak pa pa, anakapiga na haina problem, si mtoto wako. Hata kaende katarudia tu, kaende kajifanye vile katajifanya. Wewe ndio likabeba mtume miezi 9, wewe ndio likazala, katarudia tu, kataingia tu mwao. Na mimi usiniambie nisikukemee, kubali nikukemee. Biblia inasema mwenye haki akanikemea akanipiga nitafurahi, itakuwa kama anamwanga mafuta kichwani. Na Biblia inasema na moyo wangu na kichwa changu usikatae. Tuache vizuri kweli. Kuruka sana kusikudanganye. Ruka kama Roho ndio anakufanya uruke. Usiigeige vitu. Hapana. Ruka kama Mungu ndio anakupeleka vile. Sawa? Na kama iko Mungu acha. Ngoja. Wakati wa Mungu utafika. Amen. Vyote havikuyake kwa limoya, wote hawapitake kwa limoya, wote hawapatiake siku moja. Kila mtu anapata kwa wakati wake. Na useme amina kabisa. Ndio, sema amina kabisa. Sema amina na Mungu akusaidie kabisa. Mungu anataka atakase kanisa la Buhosi, atakase kanisa la Kassier, ili kwamba na wewe uwatakase wengine, wasaidie wengine. Haleluya. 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 Aseme mapepo hazina kazi, zimepigwa. Ni kweli, tangu asubuhi tumepata habari kama mbili zimepigwa. Hakuna kitu kitacheza mwako. Ninasoma ninasema sasa hii, badilisha lugha yako na Mungu atabadilisha maisha yako. Hatutakiwi na hatutaki tuingie mu 2026 na lugha ya 2025. Lugha ya 25 ipite. Na ninashangaa nasikia hata na maombaji maombi makubwa, naomba Mungu asante kwa sababu tuko tayari mu 2026. Ni kweli, tujikaze zeroni, tufanye maombi, kila mtu awe tayari aombe. Mungu hawezi kututuma kule ile wakati na hatuyavuka. Anajua kama shia wote tutakuwa pale, mie nitakuwa, wewe utakuwa, watoto watakuwa, bwana atakuwa, bibi atakuwa, jamaa atakuwa, sote tutakuwa. Haleluya, haleluya, tutakuwa, tutakuwa, mie nitakuwa, kama wewe hautakuwa, lakini tutakuwa, tutakuwa na tulishakuwa. Napenda Wapentekoste, napenda sana Wapentekoste
Kabisa.
Wapentekoste wako Protestanti, kuko Protestanti na Wapentekoste ni wili tofauti. Papa, ni kweli kuna watu wanapona na si hatujapiga ngoma.
Kabisa.
Mtakumbuka, mnifuate hapa mzuri sana, kwa sababu kuna wengine walifika leo. Biblia inasema heri mwisho wa neno kuliko mwanzo. Hata penye hawakushiriki juma lote, anaweza kupokea vya juma lote leo, anafika na anapokea vya juma lote. Mtu wa leo anapokea vya juma lote. Mtu tu wa leo anafika tu leo na anapokea vya juma lote. Usiwaze kama Mungu atakupatia vyake kwa sababu umemaliza siku za mkutano. Mungu atakupatia vyako kwa sababu ya utayari wako. Utayari wa kiroho, pili utayari wa kimwili. Na presence na wakati wako nayo ina konte. Mimi ninamkumbuka mama moja anapona bila ngoma. Kassier tuko.
Tunafanya mkutano na hii ni ushuhuda inajulikana na watu wote. Mama mmoja kwa anaenda kwa hospitali hapa kwetu tu Kasihe, kumlima wa Bwana, kwa anaenda kwa hospitali, nafikiri alikuwa anaenda sehemu za Uvira, anavuka Burundi. Mnakumbuka? Mtu gari pale yulu ya kanisa anaambia watu kama bamwache, anafika. Mtu mwenye anaenda kwa hospitali lakini anasema mimi nafika. Ni kweli alifika. Mtu anaweza kwenda kwenye anaenda hema ya kifo, lakini ni kweli alifika. Sababu mtu anaweza ende kwenye kukwele medicine ya ajabu ajabu na hata rudi. Mtu anaweza enda Afrika Kusini kutunzwa na atarudia maiti kwa msanduku. Mama alisema mniache, nafika. Roho Mtakatifu anamwambia usivuke hapa. Hapa Kasihe njoo kwenye kuko muujiza wako hapa. Shuka wewe, shuka. Anamwambia mnishushe, mnishushe. Mama alishuka. Na alikutana tumefunga mlango, zile ngoma zimeisha. Niko nakwambia kama Mungu hafanyi kwa sababu ya ngoma. Mungu hafanyi kwa sababu ya muziki. Mungu anafanya kwa sababu ya moyo ulio tayari. Amena. Moyo uliotakasika. Moyo unaomtaka Bwana. Moyo unampenda Bwana. Moyo unamfurahia Bwana. Moyo unaotembea na Bwana. Moyo ulio safi. Ile ndio inaponya mtu. Ile ndio inatunza, inaponya. Inatunza na kisha inaponya. Anashuka mama anakutana mlango umefungwa, lakini kwa sababu alikuwa na imani. Anakamata tu kibambazi pale. Na si mle ndani tuko katika maombi ya nguvu sana. Kumbe mama ukibambazi kwa anapona pale tu. Ilikuwa anapona pale tu. Ilikuwa anapona pale tu. Alienda mbaya sana, alitoka pale alikuwa mbaya sana, alitoka kwake anashuka mbaya sana. Lakini vile nguvu za Mungu siku zinashuka. Njoo vile mama, Mungu akitaka kufanya hajali hata mtu anabakia nje. Hata mtu yuko wapi? Mtu kupona tu atapona, mimi nawaambia. Hey, siku napigania pigania aseme no, inalomba tu niende mbele, labda banitabirie. Acha esprit ya mfumo we. Kama Mungu atatabiria mtu, anaweza kumkuta hata nje, hata kule. Hey, hata kule. Ile esprit ya kujiweka nitabiriwe nitabiriwe, acha vile. Acha. Ndio, acha. Hata nyuma Yesu anatenda, hata mbele Yesu anafanya, hata katikati Yesu anafanya, ngambo wala ngambo Yesu anafanya.
Ndio. Ndio. Ndio.
Anafanya kwa sababu ya kujitiatia mbele. No.
Yeah. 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 Yeah.
Sijawahukumu waliowekwa mbele, kwa sababu hakuna nyuma na hakuna mbele. Hakuna mwanaweza kuwa nyuma na hakuna mwatangulia mbele.
Yeah.
Ndio maana nawaambia hata mama mlio mbele siwahukumu, hata walio nyuma siwahukumu, hata wa katikati sihukumu mtu.
Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Ninataka tu nikwambie, ocha esprit ya uaguzi. Mungu anaweza kusema na Mungu hao hawezi kusema. Mungu anaweza kuacha kusema na amekusaidia.
Ndio. Ndio.
Mungu anaweza kuwa wewe hakukwambia hata neno, kumbe wewe ndio unabeba baraka zote za mkutano.
Ndio. Kabisa, kabisa, kabisa. Kabisa. Kabisa.
Mnatakiwa kukomala.
Kabisa. Yeah.
Hapana pale watu bachanga babebe spiritual no.
Yeah.
Ndio maana mko mnadanganyika na mnazunguluka kwa wale wafumu. Wenye wanasema ni waombaji, kumbe ni wafumu.
Yeah.
Mtu anakuambia atakuinamisha dawa, anakutia dawa mpare, anakusukumia mwili wa mama mzima usikie haya. Aseme ndio maombi hili. Nani alikuloga? Hawezi kuenda kinyume ya Biblia. Akitaka kufanya kitu anajirefere kwa neno la Mungu.
Yeah.
Anajirefere kwa Biblia, neno la Mungu.
Yeah.
Hata shetani alipomjaribu Yesu, Yesu anasema imeandikwa.
Imeandikwa.
Amen.
Amen.
Yesu anasema imeandikwa.
Imeandikwa.
Mama ile siku alitoka pale amepona. Mama alikuja mkutano, najua wenye walikuwa mle wanajua. Aliingia ndani, anasimama anasema, wapendwa mnipatie nafasi. Anatueleza hivi vyote mimi nataka kukueleza.
Yeah.
Kisha anasema Mungu kitu gani kinamponya?
Hallelujah. Hallelujah. Yeah.
Kitu kinamponya ni moyo ulio tayari na imani yake inayojaa neno la Bwana.
Moyo tayari. Ndio. Ndio. Ndio.
Imani na neno la Mungu.
Kabisa. Kabisa.
Kama mapepo zimeisha, utaenda tena vikaribisha mwako mnyumba. Wewe mwenyewe. Bienye mtu anajisemeaka na ndio benye vinampataka. Mimi ile magonjwa ya nguvu papa. Mimi hata na magonjwa za nguvu. Baka kupima bana kutana kuna magonjwa ya nguvu. Ile ile saa ukakatala unasema haiko magonjwa yangu hii. Papa, ile magonjwa inaendaka.
Yeah.
Inaendaka. Magonjwa inaogopa neno. Magonjwa inaogopa kinywa kinachojaa neema. Kinywa kinachojaa Mungu kinajaa Kristo.
Yeah.
Magonjwa inaogopa ile kitu. Niliwaambia kama hata hii kusifu hiyo peke ni upanga mkali, ni kisu cha ajabu, ndio Biblia inasema. Ile hii kusifu hiyo peke, unaweza kusifu mno unaenda, ni kisu tayari, itakata maadui zako, itawachinja maadui zako, itawamenya maadui zako, itawamaliza maadui zako.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah.
Haleluya!
Amen.
Atafika hapo kusema kama ni ule ule mie ule Mungu alisema.
Yeah. Yeah.
Soma Proverbs 18:21 haraka sana. Badilisha lugha yako na Mungu atabadilisha maisha yako.
18:21 tunasoma katika jina la Yesu.
Ndio. Hatuko tena nabo papa.
Mauti na uzima.
Hatuko tena nabo. Habako tena.
Methali 18:21 tunasoma katika jina la Yesu.
Ndio.
Mauti na uzima.
Mauti.
Na uzima.
Unajua mauti we? Unajua kifo? Unaijua? Njoo hii yenye mko mnakimbia. Shie pote ndio msikatale. Hii kuwa yetu hapa tuko tunakimbia njoo kifo. Njoo dernier. Bakwambie kama we Mungu amesema kama utakufa. Mimi nakwambia hautasinzia. Na mimi mwenyewe sitasinzia. Basi utaniacha nisinzie? Hata kama mimi nachoka ndakutana tena huko kwangu nishafika. Baba, mimi sikusikia ile neno mzuri. Unifasirie mzuri.
Kabisa.
Nini? Kukufa hakuna mtu mwenye haogopaki kifo. Aseme hata mbele ya wale majeni ile ndio inampigisha kama magoti.
Kabisa.
Hata basava, hata ba philosophe,
Yeah.
hata ba president de la République, kifo kinawapigisha magoti. Hakuna mtu yuko mkubwa mbele ya kifo. Hakuna mtu yuko na mapete mbele ya kifo, hakuna pete.
Yeah.
Lakini aseme kifo na nini? Na uzima viko wapi?
Viko katika uwezo wa ulimi.
Huku niko nakwambia hivi, badilisha hii. Na ukabadilisha tu hii, ile kuibadilisha kwenyewe kutabadilisha maisha yako.
Amen. Amen.
Kubadilisha tu hii, uache marabu usiingie na mwaka na ile kujidharau, ile kwenu unajikiria kujisemea maneno yenye haina maana. Honda kufa, honda kufa, usijue kama andapona, sijue kama mimi natoka kama hii maisha. Ile maisha kuna sema hutatoka kama haiko yako ile.
Yeah.
Haiko yako. Maisha yetu si. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Imepangwa na Bwana.
Amen.
Imepangwa na Kristo.
Amen.
Imepangwa na oh!
Ah, hallelujah.
Siri ya Bwana.
Maisha yetu imepangwa na Bwana.
Ndio.
Na David aliprove kifo kilichomkaribia.
Yeah.
Anafanya haraka sana, asipoteze wakati. Nikwambie kama unafanya haraka usipoteze wakati. David anasema namna gani? Sitakufa, nitaishi.
Nitaishi.
Ina maana kwamba Daudi alikuwa amepata habari kama atakufa.
Ndio.
Ndio.
Sasa njoo akarefule, akakataa, akarudisha, kwa sababu dawa ya moto ni moto.
Kabisa. Tala.
Ni moto.
Moto.
Neno linakuja, naye anarudisha neno.
Ndio.
Banamwambia kufa, naye anasema nitaishi.
Sitakufa.
Kufa.
Anasema hutakuwa, anasema nitakuwa.
Nitakuwa.
Anasema kama banakuwaka watu, mimi ndio nitakuwa wa kwanza.
Yes.
Kama banaendelea, mimi ndio naendelea wa kwanza.
Yeah. Ndio.
Yes.
Kama ya.
Amen.
Ndio.
Kweli kabisa.
Yeah.
Kweli kabisa. Kweli kabisa.
Sime mtu anakuambia sime ona hapo.
Na wewe pekee unaanza kujikondana mla ndani aseme niko na rezo. Kwa watu mie na ndio vile mimi nakuwaka.
Yeah.
Mkatalie bile. Akakwambia ona ako. Wewe sema homme de valeur, femme d'honneur.
Amen. Amen.
Une femme d'honneur, un homme de valeur.
Yeah. Yeah.
Homme de valeur, une femme d'honneur. Mwambie hivi, tuko na Yesu na Yesu yuko ndani yetu.
Ndio.
Hatuko vile bako banadukiria, vile banadusema, banadusekula, lakini Yesu anatusamini.
Yeah.
Anatusekula. Yesu anatujali. Yesu anatujali.
Ndio.
Acha mtu akudharau Bwana anakusogeza mubi yako.
Hallelujah.
Acha mtu akudharau anakutia
Hallelujah.
Opportunity.
neema yenye haiko ya kawaida. Anakuingiza vyenye hauyaonaka.
Yes.
Ndio?
Na wao waupendao watakula matunda yake.
Gari. Utakula matunda. Hii mkutano hii.
Yeah.
Matunda ya hii mkutano iko na wenye nayo.
Yeah.
Njoo basi hapa.
Amen.
Njoo ba mwe basi.
Amen.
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 Katala kama watoto yako hawatakufa. Katala bibi yako na bwana yako hawatakufa.
Sema
Hawatakufa.
Katala vitu vyako havitakuwa
jina la Yesu.
Mimi nakatala hawatakufa.
bongo ile.
Kila kitu changu
Katala.
Kama kuko mtu mwenye alichezea kwa vyako.
kitakuwa tangu tena.
Kwa jina.
Jamais. Haiko vyako, jamais.
Yes.
Papa, msemaji wa kwanza si ni Mungu?
Kweli kabisa. Ndio.
Njoo Mungu, njoo msemaji wa kwanza.
Yeah.
Ukasema Mwanzo sura 1 mstari wa 3. Unasikia kuna maneno iko pale. Mungu anaanza kuongea. Dunia inajaa giza.
Yeah.
Shetani anayalisha dunia giza. Anayalisha maisha yako giza. Alitia giza. Lakini mara moja msemaji anaongea.
Amen.
Mungu akasema iwe nuru.
Akasema nini? Iwe haleluya. Mungu wangu, mbona watu sijui kama watu wako wanasikia baba.
Mungu akasema
Uzima iko kukinywa chako na kifo kiko kukinywa chako.
yes. Iwe nuru.
Mungu ndiko anasema hivi kwa sababu alijua giza yenye ilikuwa inayala mu maisha yako.
Iwe.
Leo anasema hivi, nuru iwe kwako.
Amen.
Nuru ingia maisha yako.
Ndio. Ndio.
Nuru ingia mu vitu vyako.
Amen.
Nuru ingia mu familia yako.
Amen. Amen. Ikawa nuru.
Pale pale ikakuwa nuru.
Ndio.
Pokea.
Amen.
Pokea.
Amen.
Mimi nasikia nisichelewe. Nikwambie pokea.
Amen.
Mimi nasikia na mimi nisichelewe.
Ah.
Hivi vitu neno linakuja haraka na mimi nifike haraka nikwambie pokea.
Ndio.
Pokea. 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 Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu.
Yesu Kristo inaenda faa maisha yetu.
Ndio.
Magharibi ya leo chini ya mafuta msasa, nakiri na tabiri kila mchawi aliyevaa giza kuu magharibi ya leo, ile giza itakupata.
Magharibi ya leo. Magharibi ya leo. Ile giza.
Wakisema giza wanasema shetani, shetani hatakuona.
Hatakuwa.
Wakisema giza wanasema vita, vita itakupata.
Vita ni vyako.
Wakisema giza wanasema magonjwa, magonjwa itakupata.
Magonjwa haiko yako.
Nakiri na tabiri.
Ya Mungu mkubwa mponye.
Oh! Yes.
Unasikia?
Nasikia niseme hivi.
Sema.
Pana watu walishindwa. Haiko kwa sababu Mungu alishindwa, lakini ni kwa sababu alisema hawezi tena.
Abawase.
Ile tu siku ulisemaka hawezi tena, na ndio siku yenye ulishindwa.
Abawase. Ndio siku walishindwa.
Lakini leo mimi nataka nikwambie hivi, bado neema ingalike.
Leo. Neema Mungu yuko.
Mungu yuko mtere. Alifika hapa.
Mungu yuko.
Juu yako leo.
Mungu yuko.
Akasema hivi, hautashindwa tena. Giza inatoka, nuru inaingia.
Sasa.
Wewe peke uliingiza giza, ukasema watakulogaka, hawakukulogaka. Giza ilitokana na wewe. Ulitamka maneno, kila
Nuru yako.
Ndio.
Vile vile ni unatamka na ndio Mungu atafanya.
Ndio.
Hapa sasa naisema katika jina Yesu Kristo aliye hai.
Yeah. La Yesu Kristo.
Sema Yesu aliye hai. Yesu aliye hai. Sema Yesu aliye hai. Afanye vitu vyako hai. Yesu aliye hai. Afanye maisha yako hai. Yesu aliye hai. Afanye uzima. Wakati naona hubiri na nguvu za Mungu zinapanda,
Yeah.
anaona tala mbili zinawaka, na mama mmoja anakuja na karne.
Yeah.
Ile karne akaanza kusema kama kuna majina za watu zenye alikuwa aliandika, lakini zile majina anasema kama anataka kutubu. Kama uko humu lakini ulishirikiana, ukashirikianaga na watu babaya, bakwenda unatia watu kuoroza ya kubabeba na kubamaliza kwa umalizio wa mwaka.
Yeah.
Wakati iko tubu, tubu. Neema na upendo wa Mungu ungali hapa. Mungu hata wewe angali anakupenda, anataka utubu, ugeuke na ubadilishe maisha yako. Nasema ile karne kwa na anatubu na kwa anavuta majina za watu. Jina lako, jina la watoto yako, jina la bwana yako halitaandikwa tena.
Yeah. Yeah. Yeah.
Bwana amefuta yote.
Imefutwa, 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 zimefutwa, zimefutwa
Bwana amefuta vyote. Vyote vimefutwa. Vyote vimefutwa. Eske unaamini kama jina lako limefutwa?
kabisa kabisa.
Eske unaamini kama Bwana ameandika jina lako upya? Unaamini majina ya watoto yako yote yenye labda walikuwa wameshaweka imefutwa?
Imefutwa.
Unaamini kama majina ya watoto yako imerundikwa katika kile kitabu cha Yesu Kristo?
Ndio,
Katika kile kitabu cha Kristo?
ndio.
Parapluie ya mbinguni ifunike mkutano wote kwa jina la Yesu.
Hallelujah, hallelujah.
Ifunike mkutano wote kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Ikiwa wewe utabadilika, badilisha kinywa chako na kinywa chako kibadilishe ndani yako, mawazo, hali yako, tabia yako, na ishanje maisha yote.
Ndio. Amen.
Luka 6:15. Amen. Tunaenda kumaliza, tuombe. Ukaongea katika imani, lugha yako ikiwa katika imani, maisha yako itabadilika.
6:45.
Unaona ile tabia yake ya kwenda inamshusha, wengine wanapanda, ukaangalia daktari mwenzenu wako kule, lakini wewe tena kule. Mimi nakwambia hivi, ubibakiane maisha yako yote yote.
6:45.
Inasema kwa jina la Yesu, mtu mwema
Tunasoma katika jina la Yesu. Mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake hutoa yaliyo mema.
katika hazina njema mule ndani ya moyo wake, mule mule ndani ya moyo humu njo mko chibikiro, njo mko kesi humu, njo kesi ya vyenye utakuwa inayala, ya vyenye utapata inayala.
Yes.
Amen.
Aseme humu ndani njo ya. Wapendwa, mimi nakosa mtu mwenye atapiga Yesu, anapiga kelele na vile unapiga kelele ndio vile Bwana anapenda kuendelea kwa mkutano.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Kwa jina la Yesu mkutano.
Hallelujah. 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 Hallelujah.
Hazina yetu iko humu.
Hallelujah.
Humu ndio hazina yetu na Mungu. Badilikia humu ndani. Usiitike kibikiro yako uelekeze yako. Iwekwe ama vitu vya uchafu. Ukaweka vya uchafu humu na vya uchafu ndio vitatoka.
Ndio.
Ukaweka vya mzuri humu na vya pia ndio vitatoka. Amen.
Amen.
Humu ndio vyako vyote vinawekwa humu ndani. Najua leo Mungu anakubadilisha.
Ndio.
Huwezi kuingia mwaka mpya na ile tabia. Huwezi ingia mwaka mpya na ile maisha. Huwezi ingia mwaka mpya na zile tabia. No, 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 no.
Yeah.
Mungu anakuarifu, anaisha kuambia kama hata kuacha.
Yes.
Atasaidia kila mtu mwenye ameingia mkutano.
Amen.
Lakini kwa Kwa condition moja, umu mwako umu muwe sawa, muwe okay,
Hazina njema ya moyo wake hutoa yaliyo mema.
Mema.
Na mtu mwovu katika hazina mbovu ya moyo wake hutoa yaliyo maovu.
Ndio. Kumbe shie hatuna problem. Batu bo peke ndio bako na problem.
Ndio.
Yeye peke ndio anaweza kujipatia na yeye peke ndio atajiima.
Ndio. Kabisa.
Kwa sababu unaweza kuona mtu nje unamuwazia vile haiko. Kuna watu wengine walionekana nje, wanajipamba nje, kumbe ndani ni wachawi.
Kabisa.
Ni balozi washamaliza watu.
Kabisa.
Hey! Huyu Mungu ndio anakujua. Ndio maana Mungu anaweza kutabiria mtu, anamwambia weye badilika, mimi Mungu nitakusaidia. Au Mungu anakuambia mie Mungu nakuja kukusaidia. Kuja kukusaidia haiko ndio kukusaidia. Bakakwambia nakuja kukusaidia, banakwambia ujitayarishe, ujiandae.
Ndio. Ndio.
Maana yake kuna mambo Mungu anaona yenye hayaendeka ndani yako, anakuja kufanya nini? Kukusaidia. Ni upendo wa ajabu.
Yeah.
Mungu anakuambia tubu wewe, niko munjia, lakini sitaweka vyangu kumavi.
Yeah.
Sitavitia kumavi.
Yeah.
Ndio.
Kwa kuwa mtu kinywa chake hunena yale yalijazayo moyo wake.
Mule aseme vyenye biko ndani ndio vinatokaga mkinywa. Ndio maana tuko tunawaambia hivi. Ndio maana tuko tunawaambia hivi, hata sio. Usituambie aseme Mungu anakuyua. Hata mimi mnaona mimi navala mamesha hivi, Mungu ananiyua. Na Roho Mtakatifu alituambia zile mesha zinakuwa na venye nazo, unazitia kukichwa, kuko mwingine mwenye iko nazo. Aseme sio unazibeba kukichwa, bwana yako atakuwa anagusa za ule mwanamke mwenye zilitoka kako na anagusa zako. Maana yake wewe pekee unafanya bwana yako akuwe na wanawake wangapi? Wawili. Wewe pekee unamfanya polygamy. Kesho zile pepo sasa zinamtia matamaa, anaenda anatafuta mwanamke wengine, anakuwa kutia kwa mwingine mwanamke, wewe unasema wewe, kumbe mlimwengu wa roho wewe pekee ndio ulibaletaka. Wewe pekee. Acha kuigaika. Msipende dunia wala mambo yaliyo ndani. Mtu akapenda dunia, Baba Mungu, haleluya.
Amina.
Aseme kumpenda Mungu hakumo ndani yake. Acha kupenda dunia.
Yeah.
Acha vile. Acha. Hata ufanye nini? Sitakwambiaka kama kupenda dunia ni kumpenda Mungu. Sitakwambiaka hili hata ufanye nini. Hata ufanye nini sitakwambia kabisa. Kama umeshindwa tu. Na itapita. Dunia itapita na tamaa zake na vilivyomo vitapita. Vitapita.
Lakini anayefanya mapenzi atadumu milele.
Sema amina hapa. Sema amina tena hapa. Sema amina hapa. Hiyo ni injili iliyo hai kwa watu walio hai. Haleluya. Kwa watu walio hai.
Amina.
Ile haina shida. Ile hailete magumu kwa mtu mwenye iko hai.
Yeah.
Hey. Oh, bako banahangaika, banatuita huko Afrika, banatuita Kongo, tuende tubabebee injili iliyo safi.
Yeah.
Eske mtu anaweza kupatia mtu kenye hana? Utakiwa kubebea watu injili yenye wewe hauna. Yenye wewe uko na mwanamke unashindwa kumwambia. Mungu anikataze. Wewe ukaendelea na vya mbaya. Sitakupigia fimbo katikati ya wenzako. Ndacho kwikwa. Ndakupiga. Ndakunyorosha fimbo. Biblia inasema hivi, usimnyime mtoto fimbo. Na wengine tunavigeuza. Usimnyime mtoto neno la Mungu, acha. Kuko wakati ya neno na wakati ya hii. Unajua kuna mchungaji mmoja, na waza niliambia wenzetu. Kuna mchungaji mmoja hivi moja ilikuwa inakuya kila siku, inakuya kwa mchungaji aseme mimi nakuya tu baba. Aseme nini tena? Aseme ile ile baba. Ilizidi tena. Kesho tena inaenda inakuya tena aseme sana iona aseme iko sasa tena ilizidi. Aseme nini? Aseme ile ile baba. Niombee tu tena baba. Mara siku moja mchungaji sasa sauti kamwambia aseme hapana, kamata fimbo.
Kamata fimbo. Mbiro yeye na brebi. Mubya Mungu mko bya mingi. Na roho iko na bya mingi. Kuna wakati mwa roho anatumiaka fimbo. Roho wa simba anakuwaka. Sikasie mnakumbuka wakati yenye tulikuwa tunawapitisha mbibambazi. Kule anaenda kuangukia kule na lwanaume lwapata hapa. Kinaangukia kule chini. Ile ilikuwa ile wakati. Leo sema msirudie tena, hautaviweza wewe. Dunia mnaharibika sana. Mchungaji we mara tatu. Inatoka mnani nini? Na Mungu akufuate. Tangu ile siku mimi nakwambia ule mtoto si kwamba hakurudia tena kutubu, alirudia kuona mchungaji anamwambia baba, Mungu akubariki. Tangu ile siku ulinipiga ile fimbo na hamu ya uzinzi ya uzinifu ikaniisha. Na leo uniruhusu baba niingie mkwaya. Mchungaji akao bako wanahangaika katika jina la nani?
Kristo. Yesu Kristo.
Bwana. Marafiki ya Yesu. Mimi nawamezesha Yesu.
Amen.
Meza Yesu.
Amen. Amen.
Meza Yesu Kristo. Yesu rafiki wangu. Yesu rafiki wangu.
Amen.
Umumeze na wewe rafiki yako. Asikutokage pembeni. Yesu tu ndiye anaweza kusaidia ushinde dhambi na tamaa ya dhambi. Yesu tu ndiye anaweza kusaidia.
Hallelujah.
Yes.
Yesu ndiye anaweza kusaidia.
Amin, amin nawaambia,
Amini, amini ninawaambia.
yoyote mtakayemwambia mlima huu ondoka,
Hey, aseme nini? Vyote vyenye mwe mtaambia nini?
mlima huu
Uko unasikia? Uko unasikia wewe? Unajua mlima? Ile ma circumstance za maisha. Bwana si Bwana wa nyakati na majira. Vyote vyenye wewe utasema na mlima. Hapana aseme vyote vyenye muombezi atasema na shida zako. Vyenye wewe utaambia mlima. Hii mwaka ujifunze kufanya maombi yako ya kipekee.
Amen.
Jifunze kufanya maombi yako ya kipekee.
ndio.
Tutakuja kukuombea, ni msaada wa maombi.
Ndio.
Banasaidia kama mwenye alianza.
Ndio.
Kwenye unashindiwa ndio wanakukamatisha.
Kabisa.
Ndio vile.
Yeah.
Unaweza kuta mapepo ya uzito mwako usiku. Wewe utaniita kwa telefoni haitapita. Utaita mtumishi fulani haitapita. Mzee fulani haitapita. Muombezi haitapita. Lakini wewe mle mwako na Yesu wako. Wewe na nani? Na Yesu wako.
Hallelujah.
Jitegemee na wewe, jitumainie na wewe.
Yeah.
Jua kama na wewe Yesu anaweza kukusikia, anaweza kukusaidia wewe.
Yeah.
Hapana kuishi maombi tegemezi.
Yeah.
Hapana maombi tegemezi.
Yes.
Hapana, hapana. Tutawaombea, ndiyo Mungu ametupatia hivi. Lakini na mwewe muwe na wakati ya kujiombea. Njoo utasema na mlima, ile milima ya inakusumbua ili. Tuko marungu za Bwana na silaha zake za vita.
Ndio. Za vita.
Shia njo Mungu anatumia kusudi tuponde ponde ba enemy.
Ndio.
Tuponde ponde banani? Maadui zetu, maadui ba imani yetu.
Yeah.
Simama weye hivi. Okay. Na ujisimami yako ujue kama mimi. Biblia inasema akiwa ndani yangu na neno lake ndani yangu.
Ndio.
Vyote. Haikuwa anasema akiwa ndani yetu. Anasema akiwa ndani yangu na maneno yake ndani yangu, mimi wewe peke wewe.
Yangu. Yo.
Aseme vyote vyenye vitatoka mkinywa yako, vyenye utalomba, unalomba, aseme vitafanyika na vitakuwa vya kwako. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Vitakuwa vyako wewe.
Hallelujah.
Vyenye utalomba mkinywa yako, vyenye utaambia mlima, magonjwa yako yaambie leo, ukosefu mwambie leo.
Yeah.
Ile kuonewa uonewa inajidina juu kila saa unaitaja, unaifanya kuwe mwenzako, kila soko unaiongelea, kila soko unaisema sema, na wewe inavuma vuma juu ya nini? Unavumisha magonjwa yako juu ya nini? Unavumisha shida yako juu ya nini?
Yeah.
Unavumisha kile kipindi kunapitia juu ya nini? Juu ya nini unakipatia heshima, unakipatia nguvu? Hapana.
Sema na Bwana atatenda.
Amen.
Sema na Bwana atafanya.
Amen.
Sema na Bwana ataonekana.
Amen.
Sema na Bwana atamaliza.
Amen.
Sema na Bwana ataleta.
Amen.
Sema na Bwana
Hallelujah. Hallelujah.
Toka. Itaenda kujitupa mbahari. Bahari ni fasi kwenye kitu kinaingia bila kuwa na tumaini tena ya kufanya nini?
Kutoka.
Kutoka.
Yes.
Pale kwenye kinaingia na hakitatokaka tena. Sema we.
One.
Ile magonjwa sema ambia.
Kitabu cha Waebrania sura 11 mstari wa 11. Biblia inasema Sara naye akapokea uwezo ya kuwa na mimba. Mungu hakumupa mimba, akapokea uwezo ya kuwa uwezo.
Akafanya uwezo. Naye akapokea uwezo. Na sisi tunapokea nini? Uwezo.
Uwezo.
Na wao wanapata nini? Uwezo.
Uwezo.
Leo pokea nini? Uwezo. Nasema hivi, pokea nini? Uwezo. Benyi wanasemaga kama unakuwa bure bure. Wanasema kama unakuwa bure bure.
Yeah.
Thank you.
Yeah.
Nasema wanapokea kitu.
Amen.
Sijue, usinishike mihali. Itatokana na nini? Na imani yako. Imani yako ikupatie. Ukiri useme yangu ile. Na usitupie mwingine tena. Umepewa uwezo ya kukamata kile kilishindikana.
Kitabu cha Wafalme wa Pili sura 4.
Article hii inasema
Biblia inasema yule mwanamke ambaye alifiwa na mume wake, naye alikuwa mjane, ambaye watoto wawili walitaka enda utumwani. Maandiko nasema akamwendea Elisha.
Uko na nini?
Elisha akamuuliza uko na nini?
Uko na nini?
Akasema niko na chupa ya mafuta. Elisha kumuita aombee chupa. Elisha kumwambia chochote, alimwambia tu uende ujifukie ndani ya nyumba yako na watoto wako. Ina maana kwamba kuna uwezo alitoka nao kwa Elisha ya kwenda shika chupa.
Ile uwezo anaenda nayo kwako. Uwezo enda nayo kwako. Uwezo enda nayo kwako.
Multiplication.
Uwezo mwende leo nayo kwako. Kuna nyumba yenu leo. Kuna nyumba yenu leo, mwende na uwezo.
Yes.
Kuna nyumba yenu leo. Uwezo utatosha hapa.
Yeah.
Uende nayo kwako. Na mtu asichanganishe moyo wako na imani yako. Uende unabeba vyako. Hauko tena mtu wa hivi hivi, hauko mtu wa kawaida pana, hauko mtu kama baba, hauko mtu kama wale penye uliacha kule bwana wao wanakudharau.
Yeah. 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 Yeah.
Hapana, wewe uko tofauti, unatosha uwezo wa Bwana hapa.
Yeah. Wala usione shaka moyoni mwako.
Hapana shaka Vitu vinafanya batu shetani anakurudisha kuzero ni mashaka. Mtu anatoka anasema eski vinawezekana kweli? Papa, kwa Bwana kila kitu kinawezekana.
Ndio.
Kwa Baba yeye anasema seme tukiamini tutafanya vyenye alifanya na zaidi ya vyenye alifanya.
Yes.
Yeah.
Biko vinafanyika na vitafanyika tena na vitakuja tena, utavipata tena, utainuka sasa, hautabakia chini tena, unaenda kuinuka, unaenda kupandishwa, unaenda kupandishwa.
Amen. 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 Amen.
Panda sasa, panda sasa, panda sasa, panda sasa, panda, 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 panda. Kwamba bila vyenye anasema yatatimia na itakuwa yako.
Hayo asemayo yatatimia na yatakuwa yako. Amen.
Hapana sema itakuwa yenu, itakuwa yako. Bana particularize.
Yes.
Sababu ya nini bana particularize? Imani ya huyu haiko njoo ya huyu.
Haiko njoo yake.
Imani ya huyu haiko njoo ya huyu.
Si.
Kila mtu hapa atapata sawasawa na vile anaamini, sawasawa na vile amesikia.
Ndio. Ndio.
Na Biblia inasema imani inakuja kwa kusikia, tena kwa kusikia neno la Bwana.
Kusikia neno la Kristo.
Vile neno la Mungu umelisikia, na ndio vile imani yako imepanda.
Ndio. Kabisa.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina. Petero. Hayo